Pole na safari.
Asante sana.
Pole pia kwa matokeo.
Asante sana.
Niambie, kwa upande wako safari ilikuwaje wakati mnarudi na hali ya wachezaji kwa ujumla baada ya kupoteza?
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari nzuri na tumerejea salama. Hilo ndiyo jambo la msingi, na mara baada ya kuwasili moja kwa moja sasa tunaelekea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa marudiano siku ya tarehe 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Okay. Mashabiki wa Simba ni kama kwa upande wa mechi ya kwanza wamepoteza tumaini na tumaini limebaki katika mechi ya pili ya marudiano ya tarehe 9. Kipi ambacho kama semaji unaweza ukawaambia, lakini kipi ambacho umewaandalia katika siku hizi chache ambazo zimebaki?
Sisi hatujapoteza mchezo, hicho ndicho ambacho tunakitambua kwenye fikra zetu na akili zetu. Hatujapoteza kwa sababu bado tunayo nafasi kubwa ya kufuzu kwenda hatua inayofuata, kwa maana ya hatua ya nusu fainali. Matokeo yaliyotokea pale Suez Misri wala hajatutingisha hata kidogo na wala hajatuyumbisha hata kidogo. Kama kuna mwanasimba amekata tamaa, basi huyo lazima ajichunguze upya na uimara wa usimba wake. Sisi Simba wenyewe tunasema ya kwamba hii ngoma bado mbichi sana na hii ngoma bado nyeupe kweli kweli. Nafasi ya kuvuka tunayo, na tangu mwanzo tulisema hii tunavuka. Tunavukaje? Ni baada ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mnyama atakuwa nusu fainali. Kwa hiyo wanasimba ni watoe hofu, wala wasiwe na mashaka hata kidogo. Mchezo wa jana tulikuwa kwenye ubora wetu kwa dakika zote 90. Ni makosa kidogo tu ambayo yalipelekea sisi kupoteza mchezo ule, lakini hilo wala halituyumbishi kwa sababu tunafahamu ni nini tunapaswa kufanya ili Simba aende nusu fainali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita na kuwaomba wanasimba wao, jukumu lao la msingi tu ni kuja Benjamin Mkapa nusu fainali, watuachie sisi.
Pengine kwa namna ambavyo mmeruhusu mabao mawili, wanasimba wengi pengine wameona kama umekuwa ni mlima upande wa wanasimba.
Hakuna mlima. Mabao mawili ambayo tumefungwa pale Misri wala sio mlima hata kidogo, ni tambalale tu. Ni mabao mawili ambayo tunaweza kuyapata kipindi cha kwanza pengine cha mchezo wetu wa tarehe 9, wala hilo halitusumbui hata kidogo. Tumeshavuka viunzi na vigingi vikubwa Simba Sports Club. Katika timu ambayo inaongoza kutoa vipigo vikubwa Afrika hii ni Simba Sports Club. Rejea kipigo ambacho tulimpa Horoya bao 7, rejea kumbukumbu tuliomfanyia Galaxy bao 6. Kwa hiyo hatushindwi kwenda kufanya ubaya katika mechi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa. Na hiyo nakwambia ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika, sembuse hii kombe la shirikisho dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo magoli mawili kwetu wala sio mlima hata kidogo. Tunafahamu kabisa namna gani ya kuyavuka hayo magoli mawili na mnyama akaenda hatua inayofuata. Yaani Simba hii yenye ubora hii tunayofahamu sisi, dakika 90 za Benjamin Mkapa tukose magoli matatu, sio Simba ninayejua mimi.
Pengine umezungumza na wachezaji, kuna chochote wamezungumza kutokea matokeo haya?
Yeah, wachezaji wamesema hii tunavuka. Ni makosa ya kimchezo ndio ambayo yamepelekea sisi kupoteza mchezo ule, lakini kila mmoja ambaye nilikuwa nikizungumza naye ananiambia, Ahmed, usiwe na wasiwasi, hii ni nyepesi mno, hii tunavuka, wala msiwe na mashaka. Wewe endelea kuita watu, endelea kuhamasisha wanasimba waje kwa wingi uwanjani, hili tunaliweza kabisa. Na mimi niwaambie wanasimba, hii sisi tunaiweza kabisa, na Al Masry ndo atakuwa Mwarabu wa mfano katika Waarabu wote ambao tumewahi kucheza nao. Tumeshafunga Waarabu wengi sana, lakini kumfanya vibaya Mwarabu hatujawahi. Tumewafanya vibaya timu nyingine huku wakina Horoya kutoka Afrika ya upande huo mwingine, lakini Mwarabu kumchakaza hatujawahi kuwachakaza Waarabu. Kwa hiyo itakuwa ni zamu ya Al Masry kumchakaza Benjamin. Hilo sisi wala hatuna mashaka nalo, na wachezaji wamenithibitishia hilo ya kwamba jukumu lako Ahmedi, tembeza kispika nchi nzima, mashabiki waje pale Benjamin Mkapa, mengine mtuachie sisi.
Kugotea robo fainali kumewapa somo gani mara kwa mara?
Kufanyaje?
Kugotea robo fainali mara kwa mara.
Ya kugotea robo fainali takriban 5 mtawalia zimetupa mafunzo makubwa sana ya kwamba tunapaswa kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Na ukiangalia robo fainali zote ambazo tuliangukia pua, zote hatukufanya vizuri sana katika uwanja wetu wa nyumbani. Robo fainali ya kwanza na TP Mazembe ilikuwa ni bila bila kama sikosei hapa, Bila bila, tukaenda tukafa kwao mabao 3. Maana yake ni kwamba hatukutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani ambao ni Benjamin Mkapa. Vivyo hivyo robo fainali na Orlando, robo fainali na Wydad, robo fainali na Kaizer. Kwa hii robo fainali nguvu yetu kubwa ni nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Tutatumia kila nguvu tuliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Kwa hiyo funzo kubwa ambayo tumelipata ni kuhakikisha tuna utilize vizuri uwanja wetu wa nyumbani, na tarehe 9 itakuwa ni matumizi sahihi ya Benjamin Mkapa. Mnyama anakwenda nusu fainali, ndugu zangu, hilo wala halihitaji ramli.
Mashine, kusema Mwarabu huyu atakuwa wa mfano, yani kama ni kuchakaa atachakaa kweli. Ni matamanio mliokuwa nayo ya kwenda nusu fainali au ni Mwarabu huyu ni mpeche mpeche?
Matamanio tuliyokuwa nayo, shauku tuliyokuwa nayo, kiu tuliyokuwa nayo ndiyo ambayo inatupa imani ya kusema ya kwamba huyu tutamchakaza. Tushamfunga RS Berkane goli 1, tushamfunga Al Ahly bao 1, tushamfunga Wydad bao 1. Hao wote ni Waarabu tulikuwa tunawafanya vibaya. Sasa huyu ni Mwarabu ambaye hatutakiwi tu kumfunga kwa sababu tumeshawafunga Waarabu wengi. Huyu inatakiwa tumchakaze, na hiyo kazi wana Simba tunaiweza, wala hatuna mashaka nalo. Kwa nini tunapata shauku hiyo? Kwa sababu tunataka kuvuka kwenda hatua inayofuata, sio kwa sababu ni mpinzani mwepesi, ni mpinzani bora sana. Hata jana ukiangalia namna ambavyo alikuwa akicheza, unamuona kama mzembe fulani hivi, lakini ana maarifa mengi. Sasa ni mpinzani mgumu, lakini kwa namna ambavyo tumejipanga na tunakwenda kujipanga na namna ambavyo tutaingia uwanjani tarehe 9, imani yetu ni kubwa ya kwamba mnyama anakwenda nusu fainali.
Ahmed, mashabiki wa Simba pamoja na viongozi ambao tumezungumza nao wameonekana kuwa na imani sana na mechi ya nyumbani, na tumemsikia pia mwenyekiti amesema kwamba uwanja ukiwa Afrika, ukiwa viwanja vya ugenini inakuwa ni ngumu kidogo tofauti na uwanja wa nyumbani. Akasema pia watahakikisha wanaitumia advantage ya uwanja wa nyumbani. Pengine kwa upande wako ni kipi ambacho unawaambia wana Simba ambao tayari wameshaanza kununua tiketi na tumeona baadhi ya majukwaa tayari yameshajaa?
Muhimu kila mwanasimba ni kununua tiketi, yaani hilo ndio jukumu la mwanasimba ambalo yuko nalo hivi sasa. Wapo wanasimba wenye maoni mengi, tungefanya vile, tungefanya hivi, angetoka yule, angeingia yule. Hayo yote kwa sasa hayana nafasi. Chenye nafasi kwetu wanasimba ni kununua tiketi. Tuko nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, tunajua namna gani tunapaswa kunufaika na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanasimba wao jukumu lao la msingi ni kununua tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Mimi niwaambie tu ya kwamba hatutawaangusha, na wale wote ambao wamekata tamaa wakumbuke mechi na Sfaxien. Wapo watu ambao walishaondoka uwanjani, alafu wanafika getini wanasikia shangwe, mnyama tayari amefuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo hii sio Simba ya kuikatia tamaa. Hii ni katika Simba bora ambayo tuko nayo kwenye kizazi chetu. Ni Simba ya kuijaza matumaini, ni Simba ya nusu finali.
Ahmed, unawaalika na watani pia?
Sasa leo tunaanza uzinduzi wa kispika. Tunaanzia Mbezi sokoni, stendi ya daladala, Mbezi ya Kimara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kualika ndugu zangu waandishi, tunaanza mpute mpute sasa. Tutakuwa na kimuhemuhe cha siku 5 hapa ambacho kimejaa matukio mengi mazuri kweli kweli, na subscribers wenu na viewers zitaongezeka sana kwa sababu tutakuwa na matukio mengi na tutashusha nondo za maana za kuwavutia watu waangalie YouTube zenu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ndugu zangu waandishi wa habari kuwaalika hapa. Tunakwenda nyumbani tu kuoga, kupiga mswaki na kuondoka Kuelekea eneo la tukio. Tunakwenda kuanza kazi ya kuhamasisha wanasimba, kuwaita wanasimba na kuwauzia tiketi wanasimba. Tukutane Benjamin Mkapa. Tunakutana kuanzia majira ya saa 4 asubuhi katika tawi la Mpira Pesa pale Magomeni, na baada ya hapo tutaondoka kwa maandamano. Wewe sija kukuona wewe kwenye shughuli zetu.
Nipo nakaa nyuma.
Sijawahi kukuona. Tunakaa nyuma. Usikae nyuma, wewe sio kipa. Kwa hiyo tunaanza shughuli zetu hii leo na tutakuwa na mtiririko huo wa matukio kuanzia leo mpaka tarehe 9 siku ya mchezo. Kwa mengi ambayo mna shauku ya kuyasikia na kuyaona, tukutane hapo katika uwanja, katika tawi la Manzese, la Magomeni.
Na Mpira Pesa la Magomeni.
Usafiri hupo luxury, gari nzuri Costa yenye AC, na nyinyi mnajua sisi waandishi nyinyi tunawajali vibaya mno. Kwa hiyo mnakaa zenu mle mnapata hewa huku mnachukua matukio mbalimbali. Na nichukue nafasi hii kuwaalika vile vile wanasimba wa Kimara, wa Mbezi, wa Kibamba, wa Kivule, wa Kibaha, tukutane hapo, twende tukaizungumze.